Ni afueni kwa wakazi wa Korondile eneo bunge la Wajir Kaskazini baada ya kaunti ndogo ya Korondile kuzinduliwa. Kuzinduliwa kwa kaunti hii ndogo kutaboresha hali ya usalama na kuleta huduma muhimu kama vile vitambulisho na vyeti vingine muhimu kwa wenyeji.
Northeastern Region ndio imepewa zile sub counties nyingi, na kama nyinyi ndio umepewa sub counties nyingi, nataka mjiulize ni kwa nini. Na mimi vile ningesema inaonekana kama serikali inawapenda.
Sub-county is one of the most important service delivery units of the national government. Wax badan meesha imaan doono. All government offices meesha la keeni doonaa.
Sub county ni kuleta huduma karibu na wananchi. Kama mulikuwa mnatoka Tuluroba muende musainiwe hata birth certificates. From tomorrow mutakuja hapa kwa DC yenu mutasainiwa hiyo birth certificate badala ya kwenda Buna, hiyo itakuwa rahisi.
Vijana nao wataweza kupata fursa za ajira na hivyo kupunguza visa vya dawa za kulevya ambazo vijana wengi hujihusisha kwa ukosefu wa kazi.
Ya kumaliza maneno ya pombe, maneno ya drugs, maneno ya contraband goods. Tunaomba wananchi mtusaidie, sababu tumesema pombe na sigara na bangi ni mbaya. Mtusaidie, msaidie machifu wangu, msaidie ma assistant chiefs wangu.
Korondile kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea mtoto. Sasa mshapata county, ile kitu imebaki ni kulea hii county. Hatutaki kuona county ya mabati, mjenge magorofa, mpanue, muwe na shule ya sekondari zaidi ya tatu nne.
Viongozi kutoka kaunti hiyo ambao walihudhuria sherehe hiyo ya uzinduzi waliipongeza serikali kuu ya Rais Uhuru Kenyatta na kutaka wakazi kunufaika na faida ambazo zinakuja na uzinduzi wa kaunti hiyo ndogo.
We want to thank His Excellency the President, the Regional Commissioner of Northeastern, the current MP of North, the former, and all those who played part in making sure this sub-county is inaugurated and operationalized.
Kwa hivyo ile kiwango serikali ya Uhuru imetufikisha ama maendeleo ile amepata, tumeshukuru. Ile amefanya ni mengi sana. Ni vizuri kama binadamu tushukuru ile tumepata. Hata hii sub county leo tunajivunia ni kupitia kwake.
Nataka tuseme kiongozi kama Ahmed Abdisalan alifanya juhudi yake, amepush katika hali ambaye ni shida mno. Yeye hakuwa na shida na wengine wa jamaa wengine ambao wanataka kujitafutia mambo yao, lakini kwa kuharibia wengine, lakini yeye amejitafutia na kwa nguvu na hali na mali. Kwa hivyo tunataka tuseme amefanya bidii zake, tunashukuru ya kuwa amefanya bidii zake na ameleta hii sub county kuwa operationalized.
Ambaye ni 13 billion 200,000 shillings ambaye tumefuatilia muda mrefu sana. Alhamdulillah, hiyo dam imekuwa approved na tutakutana Bute kusherekea implementation of Bute Dam.
Siasa za 2022 zilisheheni katika hafla hiyo, huku viongozi kadhaa kutoka eneo hilo wakiweka bayana mrengo ambao wanaiunga mkono ifikapo uchaguzi wa Agosti tarehe 8 mwaka ujao.
We will ask you before you tell us anything, where are the ID cards of our children? We will ask you, why have our people been undercounted in the census? Si ndio? Tunajua Wajir North ilikuwa double the figures imekuwa released na census. Tutawauliza wapi ile nusu ingine mumepeleka wapi? Si ndio? Tutawauliza wakati wa ukame mumefanya nini kusaidia watu yetu? Tutawauliza kwa nini mashule zetu hazina walimu? These are the questions we will ask presidential candidates and people who want our votes.
So serikali ile inakuja huko mbele ni serikali ya baba. Na watu ya Wajir North, you people are unique. Very unique people.
Mheshimiwa Gabo alichaguliwa na ODM, si ndio? Mheshimiwa Sene alikuwa amechaguliwa na ODM, si ndio? Mheshimiwa Ahmed Abdisalam alichaguliwa na ODM, si ndio? Kwa hivyo serikali ya ile inakuja ni ya watu ya Wajir North, ndio mtakuwa pembeni kwanza, nini? Kwa sababu nyinyi mmeonyesha kwamba ni watu wako na msimamo, na siasa ni msimamo, sio kurukaruka, leo uko hapa, kesho uko huko, leo unapigia huyu makofi. Siasa ni msimamo, kufa kupona na kusaidia watu wako.
Mnajua siasa imeanza, si namna hiyo? Na hapa watu wameongea mambo ya chama na mambo ya presidency na nini. Hata imesemekana Raila mambo yake ni mambo ya opposition. Raila is a true patriot. Mimi kama mfuasi wake naamini ameshinda Kenya hii kura mara tatu, lakini amekubali akae nje ama kugawa serikali kwa sababu anataka amani katika Kenya. Na naamini ya kwamba safari hii kukiwa na election ya haki, insha Allah baba atakuwa the fifth president of the Republic of Kenya. Biidhnillah karim. Kwa hivyo mimi niko kwa ODM. Mimi niko kwa ODM. Ana meshi kwa kabisa kwa kabisa ODM mesa kusabra ODM. Duga no safartan. Ahi. Ahmed Jiri baba wa safartan Allah firu.
Jamal Mohamed Adan, kaunti ndogo ya Korondile, kaunti ya Wajir.